Katibu wetu mkuu Profesa Caroline Nombo na naibu katibu mkuu TAMISEMI ndugu yetu na rafiki yetu Atupele Mwambene, Profesa Zakaria Mganilwa mwenyekiti wa Baraza la Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, Dr. Lyabwene Mutwahaba kamishna wetu wa elimu, Profesa Philip Sanga mkuu wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, wakurugenzi wote mlioko hapa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, TAMISEMI na taasisi nyingine zote mlioko hapa, watumishi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, Salum Mjagila mkurugenzi mstaafu Idara ya Elimu ya Watu Wazima, Wizara ya Elimu, yuko wapi huyo? Nimfahamu. Okay. Nashukuru sana wanahabari, wageni waalikwa. Habari ya saizi? Habari za saizi? Mko poa kabisa? Na ile kwaya iko poa? Asanteni sana. Tulimwalika Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko kuja kutuhitimishia maadhimisho haya na kufunga kongamano hili rasmi. Shughuli nyingine imemkumba na ameshindwa kutekeleza jukumu hili na hayo mengine makubwa vile vile kwa wakati mmoja. Kwa hiyo akanipa heshima mimi kuja kufanya kazi hiyo, na amenituma salamu za pongezi nyingi sana kwa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa kutimiza miaka 50 ya utendaji mzuri sana. Kwa niaba yake nawaambia hongereni sana. Na hata mimi binafsi na wizara kwa ujumla wake tunaipongeza taasisi yetu hii kwa kazi nzuri na kwa kutimiza miaka 50 kwa mafanikio makubwa sana. Hongereni sana. Hongereni pia kwa kongamano zuri la siku tatu ambalo ni fursa nzuri sana ya kutafakari tunaenda wapi baada ya miaka 50. Hata binadamu kama mliosimama hapa mkishia miaka 50 mnaanza kujiuliza maswali mengi vile vile kwamba baada ya hapa nini kimebaki cha kufanya na mwelekeo gani mzuri wa kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha yetu yanaenda vizuri. Kwa na taasisi yetu hii vile vile miaka 50 ni kipindi cha kutafakari vizuri na kujipanga. Ni kuadhimisha na kusherehekea mafanikio, lakini kipindi kikubwa cha kutafakari tunaenda wapi. Bahati nzuri taasisi hii imefanya kazi nzuri sana ya kuandaa kitabu hiki ambacho Waziri Mkuu alituzindulia. Na mimi nimesoma chapter aliyoandika Profesa Michael, na kwa kweli ni nzuri sana, ni informative, well written. Hapo ndio unajua mtu akiitwa profesa maana yake ni nini, utaiona humu ndani. Na nakusudia kusoma kila kitu kilichomo humu kwa sababu kina tafakuri nzuri sana. Kwa huo ndio mwanzo wa kutafakari na uchambuzi mzuri sana. Kwa hiyo kitabu nadhani sijui mlitoa nakala ngapi. Kwa kweli wadau wengi watapenda kuwa nacho, maktaba zetu ziwe nazo, watu wanaofanya tafiti mbalimbali watahitaji kuwa na hiki kitabu kwa ajili ya kuangalia tulikotoka. Kwa hiyo ni kipindi cha tafakari. Nimesikiliza maazimio ambayo mmeweka, maazimio manne, lakini vile vile ningependa nishirikiane na nyie kutafakari, hasa kwa kuangalia nilichokisoma humu na yale mengine ambayo tunayajua, maana mengine tumeyaishi, wengine tuliishi wakati wa ngumbaru. Mlivyosema miaka 50, nilidhani mnasema waliozidisha miaka 50, kumbe ni exactly miaka 50. Vinginevyo tungesimama na sisi wengine hapo. Tuliona kipindi kile cha kampeni kubwa ya elimu ya watu wazima, kisomo cha watu wazima kikiitwa Ngumbaru. Kampeni alikuwa anaendesha Mwalimu Nyerere, na ukiangalia kwenye kitabu hiki kwenye cover utaona picha mwalimu mwenyewe alikuwa anashiriki kufundisha watu kusoma na kuandika. Na ilikuwa ni kampeni inaendeshwa sehemu kubwa sana kwa kujitolea, kuhakikisha kwamba tulivyorithi nchi yetu ambayo kwa kweli wakoloni Wajerumani na Waingereza hata na wale walio upande wa Zanzibar hawakuwekeza vya kutosha katika elimu, na hata elimu iliyotolewa ilikuwa inatolewa kwa ubaguzi. Kwa hiyo tulirithi nchi ambayo ukweli watu walio wengi zaidi walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Sasa ukiangalia historia ya taasisi hii, mwanzoni nilikuwa nauliza maswali, nielezeni kabla ya hapo. Ukiuliza mtu anakuambia kabla ya hapo tulikuwa na Institute of Adult Education, University of Dar es Salaam. Naambia na kabla ya hapo, anasema kabla ya hapo tulikuwa na taasisi Makerere. Naambia hapana, mbona mimi ninavyokumbuka kwa kuishi mwenyewe hii historia hamnielezei ninavyoielewa? Na niliuliza watu wawili watatu, nielezeni vizuri taasisi yetu, kabla ya taasisi mwaka 75 tulikuwa na nini? Bado anakuambia tulikuwa na Institute of Adult Education, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Okay. Kabla ya hapo tulikuwa na taasisi hiyo ilikuwa Makerere University. Nilivyomsoma profesa nikaelewa vizuri, ameeleza kile ninachokifahamu na nitakielezea hapa kwamba tulivyopata uhuru, kama nilivyosema wakati namkaribisha waziri mkuu, rais wetu wa kwanza alitangaza maadui wakuu hapa nchini watatu ambao lazima tuwashinde. Ilikuwa ni umaskini, maradhi na ujinga. Na katika ujinga swala kubwa lilikuwa ni hilo la kutokujua kusoma na kuandika, ambayo ilikuwa ni very basic. Kwa alianzisha kampeni nchi nzima ya kusaidia wasiojua kusoma na kuandika wajifunze. Na hili ilikuwa ni elimu ya watu wazima, kwa sababu wengi walikuwa hawezi kwenda tena shule. Kampeni hii ilifanyika, it was a mass campaign, community driven campaign. Haikuwa na structure maalum ya kitaasisi. Kwa hiyo alikuwa anaendesha ile kampeni yeye mwenyewe, viongozi mbalimbali, wanafunzi wanajitolea, walimu walioko, kulikuwa na vituo na shule zilikuwa zinatoa elimu ya jioni kufundisha watu zaidi zaidi kusoma na kuandika, japokuwa vile vile majukumu ya kujaribu kutoa elimu inaendana na maisha katika jamii iliongezewa katika kampeni hiyo. Huo ni mkondo mmoja, na approach yake nadhani Michael hapa ameita liberal approach. Taasisi ya elimu ya watu wazima wakati huo ikiitwa Institute of Adult Education, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wenyewe wakawa wanafanya juhudi hizo, nadhani wakawa based Lumumba. Kazi yao na yenyewe ni kutoa elimu nje ya mfumo ambao tunao established, mnaita extramural. Maanake ni kwamba kutoa mafunzo kama ya jioni, watu wako makazini wanaweza wakajisomea wakapata elimu. Lakini approach hii kwanza zaidi iliwahusu middle class ambao wana access kwenye urban area, watu ambao they were looking for credentials, wakimaliza wapate aina fulani ya credential kutoka taasisi inayofahamika. Na it was a curriculum driven approach, very specific, kwani sio tofauti na kile kinachofundishwa katika taasisi nyingine. Nadhani ameita essentialist approach. Kwa hiyo at some point kukawa na tension kwamba Mwalimu Nyerere anataka community based mass campaign ya kuimprove literacy katika community, lakini taasisi hiyo iliyokuwa chuo kikuu, Institute of Adult Education, was really catering for middle class, curriculum driven, structured, and seeking credentials after, baada ya kuhitimu. Haikukidhi sana mwelekeo wa Mwalimu wa kwenda vijijini kwenye jamii, kuwakuta wale watu wakulima wa kawaida kabisa, hajui kusoma na kuandika, akiletewa barua lazima atafute mtu asome, ya kuhakikisha tunakwenda vile. Kwa hiyo pressure ilianzia hapo kwamba hatuwezi kwenda na ile taasisi iliyokuwa chuo kikuu kwa sababu yenyewe kwa kweli it was not catering for the interest ile ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa nayo. Na ndio basis ya kuanza kufikiria tuanzishe taasisi kutoka chuo kikuu na kuanzisha taasisi ambayo sasa kazi yake ni hiyo focus, ijaribu kumerge Kuna essentialist approach ambayo ipo, lakini zaidi kuwa na liberal approach ambayo na flexibility, najaribu kukata for community need na vile vile kuaddress swala hili la kuhakikisha kwamba tunaenda na kampeni ya kuondoa kutokujua kusoma na kuandika. Sasa siku ile ya uzinduzi hapa, na ili ngoja niliseme, kulikuwa na statement wakati mwingine na nadhani zinaweza zikawa misleading kwamba kwa sababu hiyo ndio tumeondoa kutokujua kusoma na kuandika Tanzania. Ukweli ni kwamba ile mass campaign ya Mwalimu Nyerere nje ya mfumo huu wa taasisi tunaozungumzia ndio ilipunguza sana kutokujua kusoma na kuandika. Not necessarily structured within an institutional framework, but a mass campaign. Kwa hiyo tulipofika 75 tunapoanzisha taasisi hii, tulifika wakati ule tayari tuna azimio la Musoma na uanzishaji wa UPE, Universal Primary Education, ambapo ilikuwa ni lazima kila mtoto aweze kwenda shule na kusoma. Kwa hiyo lazima tukumbuke kwamba tulivyopata uhuru miaka 60 na 70 hapa katikati kulikuwa na ile mass campaign, lakini baadaye hii formal education system imecontribute massively katika kuondoa kutokujua kusoma na kuandika. Sasa ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanauliza, sasa taasisi ya elimu ya watu wazima kazi yake nini? Mimi nashukuru sana kwa kitu kilichofanywa na taasisi ya elimu ya watu wazima kwenye kongamano hili na maonyesho imeonyesha kwamba bado kuna role kubwa sana ya taasisi hii kufanya katika jamii yetu. Bado ipo. Na ndio maana kauli mbiu, na alisema waziri wetu mkuu hapa, taasisi hii kazi yake ni zaidi ya kufundisha watu kusoma na kuandika. It goes beyond. Ina jukumu kubwa zaidi. Sasa katika tafakuri yetu hii ni vizuri tujiulize tutafanya nini? Sisi kama serikali, kama wizara, kama taasisi, na hasa ukizingatia maazimio ambayo mmeyafanya kwenye kongamano hili, ni vizuri maazimio hayo yaangaliwe katika muktadha wa maswali yafuatayo. Madhali sasa tuna jitihada kubwa za serikali na jitihada kubwa tena kubwa sana chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kusambaza miundombinu na uwezekano wa kutoa elimu nchi nzima wa aina mbalimbali. Kwa mfano, tayari tuna chuo kikuu huria kinatoa elimu kwa masafa na kuna vituo vya kusomea na wanaenda kusoma pale, na nadhani Michael Profesa umeeleza Open University created a parallel system with, sio bwana, kwa maneno yako mwenyewe humu. Kwa hiyo utaona kwamba ile dhana ya kuwa na taasisi ya elimu ya watu wazima na kuwafikia watu, vile vile Open University inafanya kwa watu wanatoka wako makazini wanasoma kwa masafa na vile vile wanapata credentials wanazozitaka. Na kwa vile vyuo vikuu vingi vina evening programs ambayo nayo inakata kwa kile kile ambacho Institute of Adult Education chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati huo kilikuwa kinajaribu kufanya. Kwa huko kazini unataka kufanya MBA, utafanya Mzumbe, University of Dar es Salaam, utakuta vyuo vingi vina taratibu kama hizo. Kwenye eneo hilo tu ukiangalia lile jukumu ambalo walikuwa wanafanya Institute of Adult Education kwa namna fulani linafanyika bila kuwa na mfumo mmoja tu wa kitaasisi. Lakini pili, kusambaza elimu ya msingi nchi nzima. Kazi kubwa imefanyika na serikali kwa awamu zote na nguvu kubwa imefanyika katika awamu ya sita vile vile, kwamba watoto wote wanaotakiwa kwenda shule wanaweza kwenda shule, labda kufanyike uzembe, kwamba shule ziko maeneo ya karibu ya kufika. Sasa hivi tunaenda mpaka elimu ya awali. Kwa hiyo utaona kwamba swala la kutokujua kusoma na kuandika kwa kweli sasa hivi tutakuwa tunalitako zaidi in the formal education system. Labda mtu awe amedrop school, hakwenda shule kwa sababu za ajabu ajabu tu nyingi, alafu baadaye inabidi aanze naye kufundishwa kusoma na kuandika na kuhesabu. Lakini hilo kwa kweli the formal education system now is going to address this issue ambao wakati ule mwalimu aliaddress kwa sababu kwanza tulikuwa hatuna shule za kutosha. Shule za msingi zilikuwa hazitoshi zenyewe tu. Na madhali sasa hivi tuna sekondari za kata.
Na sasa hivi kuna kata zina zaidi ya sekondari moja. Na tusisahau sasa hivi tuna VETA zinajengwa kila wilaya. Kila wilaya hapa nchini ambayo haina VETA inajengwa. Na VETA yenyewe inatoa elimu ambayo sio tofauti na baadhi ya aina ya huduma ambazo tumeziona katika maonyesho hapa. Na gharama ya VETA ni ndogo, is highly subsidized by the government. Yaani kwenda VETA gharama yake ni ndogo sana. Na variety ya huduma tunazotoa kule katika VETA hivyo, kilimo kipo, kushona, ushonaji, ufundi mwingine, umeme, vipo hivyo na kadhalika na kadhalika. Na madhali tuna FDC ambazo bado tunaendelea kuziimarisha. Namuona ndugu yangu Mjengo hapa na KTO ambao wanafanya kupitia, na Waziri Mkuu alitembelea shughuli zenu, lakini zinafanyika kupitia FDC. Na madhali sasa hivi kupitia maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kampasi za vyuo vikuu zitakuwepo kila mkoa hapa Tanzania. Nadhani kilichobaki ni mkoa wa Pwani ambao ni easy tu kuresolve, lakini kila mkoa wa Tanzania utakuwa na kampasi ya chuo kikuu. Kwa fursa hizi zilizopo na flexibility ya kwenda ama VETA ama FDC ama kusoma kupitia chuo kikuu huria kwenda sekondari za kata, lazima sasa tujaribu kupata tafsiri yenye ufasaha zaidi ya jukumu la taasisi ya elimu ya watu wazima. Hilo tutalifanya. Jukumu tunalijua, lakini lazima tulijue kwa ufasaha zaidi, lielezeke vizuri zaidi, lieleweke vizuri zaidi, kuondoa watu ambao wanadhani kwamba madhali watu wengi zaidi ya asilimia 83 nchini wanajua kusoma na kuandika, na kwamba wanaofunzwa sasa hivi wanafunzwa mashuleni, watu wakaanza kusema kwamba hii taasisi hatuhitaji, bado tunahitaji tena miaka 50 ijayo. Lakini ili tuweze kwenda huko, sisi tutafanya kazi hiyo na taasisi yetu na wataalamu wote tutafanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba tunatoa tafsiri sahihi zaidi, tunatoa mwelekeo mzuri zaidi unaoeleweka na ambao hautaruhusu mkanganyiko wa chuo kikuu huria kipo, right? Sasa kwa kweli ukiangalia elimu ya watu wazima sio credential based sana, ingawaje kama alivyosema Professor Michael humu, hata elimu bila ukomo is a nebulous concept to some extent. Kwa maana hiyo sisi tunapozungumzia elimu bila ukomo lazima tujikite katika tafsiri ambayo inatekelezeka vizuri. Ni swala both a global agenda na national agenda, na ipo kwenye sera yetu, lakini kuna kazi fulani ya kuifanya ili tuhakikishe kwamba taasisi hii tunailinda kwa kutoa tafsiri nzuri ya majukumu yake, kuonyesha inawezaje kufanya kazi na hizi fursa nyingine zilizopo na inaongeza nini. Sina shaka kwamba tunahitaji taasisi hii, lakini tafsiri hiyo ni muhimu. Nafahamu katibu mkuu tayari alishatoa kwa sisi serikali ni moja tu, kwa hiyo siwezi kusema kwamba naelekeza. Tunaahidi hiyo kazi itafanyika, na baada ya muda tutakuwa na mwelekeo mzuri zaidi. Pengine tutafanya mapitio makubwa ya sheria hii iliyounda taasisi hii ili kuhakikisha kwamba inadumu. Kwa hiyo mimi nadhani maadhimisho haya yamekuwa muhimu sana kwetu. Kwanza kutangaza kazi nzuri ya taasisi hii, na imekuwa nzuri sana, na narudia tena kusema heko taasisi ya elimu ya watu wazima. Na nafurahi na tunafurahi mmefanya kwa kongamano la kutafsiri, na Profesa Sanga amesema kumekuwa na wataalamu wameelezea, na tumejifunza kutoka Namibia, kutoka Botswana, na tutaendelea kujifunza kutoka kwa wenzetu kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika. Kwa hiyo tunafurahi tunavyohitimisha maadhimisho haya na kufunga kongamano hili. Tunajipanga sasa kufungua ukurasa mpya kwa mapitio haya niliyoyasema. Na haya yote yamewezekana kwa sababu tuna wadau mbalimbali wametusaidia. Na ningependa niwataje na kuwashukuru tena na kuwaambia bado tunawahitaji.
Niwashukuru sana DVV International kwa kazi kubwa na tunaifahamu. Sio mara ya kwanza kukutana na taasisi hii kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima. Labda kama nakumbuka lugha nyingine naweza nikasema Duncan. Asanteni sana. Benki ya Dunia, sijui kama mwakilishi yuko hapa leo, lakini tunashukuru sana. Tunashukuru sana UNICEF kwa kutuunga mkono katika shughuli hizi. Tunashukuru sana UNESCO kwa kuwa pamoja katika juhudi hizi. Tunashukuru sana KOICA kwa kutushika mkono katika jambo hili. Tunashukuru Plan International, tunashukuru Care International na wako hapa kwa kazi nzuri mliofanya, na tuendelee kuwa pamoja na nyie. Ni mfano wa kazi nzuri ya taasisi wanayoifanya. Kwa hiyo mnafiti mle mle katika ule mwelekeo wa taasisi yetu ya elimu ya watu wazima. Tunashukuru sana Camfed, sijui kama wapo, kwa kazi nzuri ambao wanafanya pamoja na sisi. BRAC Maendeleo Tanzania, tunashukuru sana wengine wengi, na tunatoa shukrani zetu za dhati. Na kwenye ufadhili, narudia tena, waliotufadhili hao ni wadau ambao tuko nao kwenye kazi kwa namna nyingi, sio kwa kongamano hili tu, lakini kwenye kongamano hili kwa shughuli tuliofanya, tunashukuru tena DVV International kwa kusaidia kufanikisha juhudi hizi, Care Tanzania kwa kufanikisha, na kama nakumbuka vizuri ulisema Care ina zaidi ya miaka 80, 81 nadhani. Hapa Tanzania miaka 30, mdumu miaka 50 na 50 na 50 tena hapa Tanzania. Tunashukuru Mshale Tanzania Limited, sijui kama wapo. Tunashukuru sana PPRA, asanteni sana, wako wapi? Pamoja na vyeti napenda kuwatambua. NACTVET, kuna mwakilishi humu, nashukuru sana NACTVET na NMB Bank kwa kuwa na sisi katika swala hili. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ni siku ya furaha, ni siku ya kujipongeza sana kwa kumaliza siku tatu hizi muhimu, kwa kuadhimisha vizuri miaka hii 50. Tunapenda kusema happy birthday Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Taasisi ishi miaka mingine 50. Lakini kwa sasa tunahitimisha maadhimisho haya na kongamano hili. Asanteni sana kunisikiliza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.